Katika Kutoka sura ya kwanza mstari wa 22, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Huyu kachoma picha, alishtakiwa, ni mwanaume, na baadaye katoka gerezani kapotea, ni mwanaume. Hawa ni wanawake wamechoma picha. Simaanishi washtakiwe, simaanishi wapotee, lakini tukae tujiulize, nini kinaendelea dhidi ya wanaume? Na kwa sababu wakati mwingine shetani akiwajaa sana, hamjali maumivu hata ya wanawake wenzenu. Mimi naamini kuwatesa sana wanaume, mnaumiza pia wanawake wenzenu, mnaumiza watoto wa wenzenu, pengine kwa sababu mnakuwa mmeingia kwenye ushetani wa 100% ni moyo umeharibika, ndio maana hamjali. Lakini wanawake wenzenu wanaolia, wanaoteseka kwa sababu ya waume wao kukatishwa uhai wao, wanaume wao kuwaona wakiteswa pasipo na sababu, kwa sababu baadhi ya makosa mnayosema wamefanya, hata wanawake wanajiona kabisa, mbona makosa na sisi tunafanya? Pana nini? Kuna lengo gani la shetani kuwasurubu wanaume kwa sura hii? Lakini hata nyie wanaume mnaotumiwa au mnaojituma kuwasurubisha, kuwateka, kuwaua, kuwatesa wanaume wenzenu, jiulizeni, kizazi cha mwanaume mnataka kitokee nini? Kwa sababu kwa kipande kubwa kuna kazi ambayo inanisikitisha sana, ambayo mtu anahisi kaajiriwa kutesa watu, ndo akishawatesa hivyo anarudi nyumbani anawaambia watoto wake, wazazi wake, mke wake kwamba nilikuwa kazini. Tujiulize, mwanadamu si wa kufanyiwa haya ambayo baadhi yanafanyiwa, pengine nakuta pengine wewe ni askari magereza, wewe uko kwenye kitengo fulani. Swala jambo kubwa nataka niseme, wanaume pia mnaojituma, mnaotumwa kuwashurubisha wanaume wenzenu kwa kiwango hiki, mpo mnaowateka, mpo mnaowaua, mpo mnaowatesa ama kuwawekea ugumu wanapotaka huduma kadha wa kadha. Jiulize mwanaume, je, kweli huo ndo wanaume? Haujui unakwenda kupoteza kizazi cha wanaume duniani. Yeyote utakayesikia haya niliyoyaongea, njoni tukae chini tufikirie, tuyazungumze. Hapa tulipo, hali iliyopo leo, majuto ni mjukuu, mtakuja kunikumbuka na kuona kulikuwa na haja, mungenisikiliza. Nimeona nilete klipu hii, inawezekana itawaamsha baadhi ya wenye mamlaka za juu kujua kwamba huenda kuna baadhi ya wanawake watakaokuwa kwenye ngazi za maamuzi wakatumia nafasi na wakati huu kutesa, kuumiza, wafunga magerezani na hata kuwaua wanaume wengi kwa namna ambayo haijawahi tokea wakati wowote katika nchi ya Tanzania. Waswahili wanasema wasiwasi ni akili. Lakini pia nadhani baadhi ya mifano nitakayokwenda kuweka hapa, baadhi mtaanza kupata wasiwasi juu ya hiki nitakachokisema, na pengine wenye mamlaka za juu kama hawakujua kwamba ni takwimu zikoje kuhusiana na mwanaume anavyosurubika, wanaume wengi wao wanavyosurubika, hawakujua. Na kwa vyote vile Husisha maneno haya. Bila shaka umewahi kusikia hata kwenye mitandao mwanamke, baadhi ya wanawake wanasema nawachukia wanaume, au lugha nyingine anasema ni wanaume yote ni mbwa tu, ni mbwa tu. Hizo lugha mara nyingi ukiziangalia kwa ukaribu unaona mwanamke huyu kwa vyote vile ameumizwa na wanaume wa aina mbalimbali. Can you imagine mwanamke huyu akipata cheo, akipata madaraka atafanya nini? Inawezekana kabisa atatumia nafasi hiyo, kila mwanaume atakayesogeza pua kwa namna yoyote ambayo anaweza akamsurubisha, basi kama pengine ni hakimu, ni jaji, ameshtakiwa mwanaume kwa kubaka, kwa kulawiti au kwa kesi yoyote, au ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, ana cheo chochote, ni waziri, akawa anatumia mwanya wa kwamba kila mwanaume ambaye atatakiwa kuadhibiwa au itaonekana kuna kosa fulani amelifanya, au anapata adhabu kali ili atulize moyo wake kwa yale ambayo alitendewa yeye. Sababu kama ulisema wanaume wote ni mbwa na wachukia, basi ujue kila mwanaume utatamani apotee au aumie. Lakini pia sio tu kutendewa wewe, kwa sehemu kubwa kuna ile wanawake tushikamane, wanawake tuteteane, ama chuki za kijinsia na maumivu ambayo unaona huyu mwanamke mwingine anaamua kuadhibu wanaume fulani kwa sababu pengine wanawake ameshapata taarifa za wanawake fulani walioumizwa. Nikuletee takwimu mbili tu, zingine utaongezea wewe. Mbili tatu hivi. Hebu jiulize, masuala ya utekaji na watu kupotea. Umeona ni kiasi gani wanaume ndio wamepotea sana. Tuache hilo, twende kwenye jambo hili la pili. Hawa BAWACHA hawa wamechoma picha. Bila shaka unaiona picha yao hapo juu. Wamechoma picha vitenge vilivyokuwa na picha ya rais na wakisema neno Samia must go. Na huyu kijana wa kiume alichoma picha ya rais na akionyesha baadhi ya vitendo ambavyo hatujawahi kutafsiriwa na yeye mwenyewe au na watu wengine kwamba vitendo vile vilikuwa na maana gani. Simaanishi hawa BAWACHA sio wakamatwe, kwa sababu kutibu tatizo sio mpaka na mwingine naye apate tatizo. Kutibu tatizo ni kuangalia wale wanaopatwa tatizo, kuna sababu gani hasa za kupatwa na matatizo ya aina hii, wakati watu wengine wanaweza wakawa wanafanya makosa ya aina hii hii na hawapati adhabu na matatizo ya aina hiyo. Yaani tuashumu kuchoma picha ya rais kwa vyote vile, na hata magazeti, alisema msemaji mmoja Lusekelo, kwa vyote vile hata magazeti yaliyo na picha ya rais pengine ukionekana utalichoma itakuwa ni kesi, itakuwa ni tatizo. Sasa tuchukue vitendo viwili vilivyofanyika vyote hadharani. Sina maana hawa BAWACHA au akina mama wachukuliwe hatua. Nina maana ni kwa nini hatua zinawalenga hatua kali zaidi wanaume wanasurubika kwa sasa. Jambo la tatu, takwimu ya tatu. Hapa nipo kwenye hoja, kuna ajenda yoyote Ni swali nauliza, kuna ajenda yoyote ya watu kujua au kutokujua, lakini ni ina lengo la kupoteza wanaume? Nenda magerezani, walio wengi ni wanaume. Wanaohenyeshwa kazi ngumu ni wanaume. Wanaokula kwa tabu sana ni wanaume. Wanaolala kwa tabu sana ni wanaume. Dunia ina ajenda gani na mwanaume? Turudi penye 50 kwa 50. 50 kwa 50, tuanzie gerezani. Ni kwa nini wanawake wasihenye, wasifanye kazi zile zile wanazofanya wanaume? Tuache hayo. Nigusie moja ya jambo ambalo nasema, niliwahi kusema na narudia tena kwamba 50 kwa 50 ambayo wanawake wanaitaka, na hasa wanaitaka kwenye ngazi za maamuzi, yaani wanataka kwenye ngazi za uongozi 50 kwa 50. Niliwahi kusema na narudia tena, dunia fahamuni. Najua hapa mnaweza wewe unachukia tu hapana, najaribu kuzungumzia hali halisi ya mambo yalivyo. Fahamu, mimi na mke, mimi na mzazi mamangu. Nafahamu wanawake ni moja ya viumbe muhimu sana, wenye huruma sana, muhimu sana kuwepo duniani kwa sababu ya mchango wao na mioyo yao. Lakini kulingana na sababu nilizotoa pale mwanzo, ni viumbe ambao wasiwasi ni akili. Narudia hii neno, 50 kwa 50 ambayo wanawake wanaitaka kwenye ngazi za maamuzi. Dunia fahamuni ya kwamba inawezekana kabisa duniani pakaja kuwa ni mahali pabaya zaidi watu kuishi, kwa sababu mwanamke huyu anayeingia kwenye 50 kwa 50 kwenye ngazi za maamuzi, kwa vyovyote vile atafanya kazi aidha kwa kuangalia tu kinachoitwa sheria, hata kama ni kipofu, ama atafanya kazi kwa kujihami ili aonyeshe sio weak, sio dhaifu, kwa sababu utu, haki iko juu, viko juu ya sheria. Huyu mwanamke ili afanye maamuzi ni vema awe ame experience taabu iliyopelekea mtu huyu akosee, kama kweli anakuwa amekosea. Kama wanawake hawatakuwa asilimia 50 kwa 50 kwenye bodaboda, nataka ufahamu makosa ambayo bodaboda anaweza akayafanya mwanamke hatakuwa na experience naye, atakapokuwa naiangalia sheria atamwadhibu kwa kuiangalia sheria, wala si kuangalia mazingira yaliyopelekea mtu huyu afanye kile kinachoweza kuitwa kimekosewa au amekosea. Kwa sababu ukijua taabu, masumbufu, mazingira ya kazi, unaweza ukajua kitu cha aina hii mtu huyu akudhamiria kuleta kufanya madhara, kuharibu, kukosea. Alikuwa anataka kuponya, kuokoa na kuleta tija. Alimada kwenye kazi kama za udereva daladala, hatujafika 50 kwa 50. Tunakimbilia kwenye vyeo na ngazi za maamuzi. Kazi nyingi nyingi za uzalishaji ambao kimsingi ndiko yanakofanyika makosa, ama watu wanalazimika kufanya kile ambacho kinaweza kikaitwa makosa. Wanawake hamko huko. Na hakikishia akina mama, mtakuwa wakatili bila kujielewa ni wakatili kiasi gani, na huku mkiwa na jambo moja mdomoni, mimi nafuata sheria tu, au utakuwa ukifanya Nataka ujiami, ujionyeshe kwamba you are not weak, wewe si dhaifu. Naomba mfahamu, wanaume sasa tunalia. Kuna mahala nikikaa huwa najiuliza, hivi wanadamu tulikosea wapi tukaja kuangukia huku ambako tuko sasa, ambako yani basi tumeweka utaratibu ambao mtu anayekuwa kwenye kacheo fulani anakuwa na haki ya kuamua lolote, hata kama halizingatii haki na utu wa mtu. Na mwisho wa siku tumekuwa katika lugha ya kawaida kabisa ya kitu kinachoitwa usawa wa kijinsia, hasa kwenye ngazi za maamuzi. Sikatai usawa wa kijinsia, lakini tungeanzia kwenye kazi ngumu za kubeba magunia, kazi ngumu za yoyote, kazi ngumu, nadhani tungekuwa na huruma. Naamini kabisa baadhi ya wanaume wana huruma juu ya wanawake kwa kutambua ugumu wa kubeba ujauzito, wa kujifungua kwao, wa kulea watoto. Na ndio maana pengine kunakuwa na upendeleo mkubwa sana kwenye maeneo mbalimbali dhidi ya mwanamke, ambao unatolewa na mwanamke mwenyewe, lakini unatolewa pia na wanaume. Lakini nina wasiwasi ya kwamba inawezekana wanawake kwa kuumizwa sana wanaume watatumia nafasi watakazokuwa nazo kulipa kisasi, na mtegemee wanaume tutaingia katika mateso. Tumeingia, mimi binafsi nahisi kitu cha aina hicho. Sasa mimi ni moja kati ya wanaoteswa sana, na ifahamike kwenye Biblia imewahi kutolea matamko kadhaa katika Kutoka sura ya kwanza mstari wa 22, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Sijui, lakini mimi nimeileta kama challenge. Chemsha bongo, tafakari, jiulize, tuko wapi hapa? Ni kwa nini? Kama ni kutekwa, sehemu kubwa wanaotekwa ni wanaume. Kama ni kushtakiwa, sehemu kubwa wanaoshtakiwa ni wanaume. Kama ni kuhenyeshwa magerezani, wanaohenyeshwa sana ni wanaume. Kama ni kulala kwa taabu, wanaolala kwa taabu sana ni wanaume. Mwanaume amekosa nini? Huyu kachoma picha, alishtakiwa, ni mwanaume, na baadaye katoka gerezani kapotea, ni mwanaume. Hawa ni wanawake wamechoma picha. Simaanishi washtakiwe, simaanishi wapotee, lakini tukae tujiulize, nini kinaendelea dhidi ya wanaume? Najua nimeongea mada ngumu sana, lakini wengi mtakuja kunikumbuka baada ya madhara mengi zaidi kumkuta mwanaume. Ni vema sana mwenye kuamka, amka, tukae. Mimi nimesema mara kadhaa, njoni tuzungumze. Kwa nini dunia iwe na kilio hivi? Namfahamu, na kwa sababu wakati mwingine shetani akiwajaa sana hamjali maumivu hata ya wanawake wenzenu. Mimi naamini Kuwatesa sana wanaume, mnaumiza pia wanawake wenzenu, mnaumiza watoto wa wenzenu, pengine kwa sababu mnakuwa mmeingia kwenye ushetani wa 100% ni moyo umeharibika, ndio maana hamjali. Lakini wanawake wenzenu wanaolia, wanaoteseka kwa sababu ya waume wao kukatishwa uhai wao, wanaume wao kuwaona wakiteswa pasipo na sababu, kwa sababu baadhi ya makosa mnayosema wamefanya, hata wanawake wanajiona kabisa, mbona makosa na sisi tunafanya? Pana nini? Kuna lengo gani la shetani kuwasurubu wanaume kwa sura hii? Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, anyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.